Mshambuliaji wa Ufaransa Kylian Mbappe ambaye ana umri wa miaka 23 anaaminika kubadili upepo kuelekea Liverpool baada ya kutohamasika na kiwango kinachoonyeshwa na Real Madrid katika mchezo wa ligi ya mabingwa Ulaya dhidi ya Paris Saint-Germain, wameandika Sport kupitia Stars. Hata hivyo, PSG iko tayari kumfanya Mbappe kuwa mchezaji anayelipwa fedha nyingi zaidi duniani kwa kumpa mshahara unaokaribia paundi milioni 1 kwa wiki kumzuia ili asiondoke, wameandika Independent. Mshambuliaji wa Manchester United Cristiano Ronaldo ambaye ana umri wa miaka 37 anaweza kujikuta akicheza pamoja na hasimu wake mshambuliaji wa Argentina Lionel Messi ambaye ana umri wa miaka 34 msimu ujao pale Paris Saint-Germain, wameandika Mila. Real Madrid inajipanga kumsajili aichezee Bernabeu mlinzi wa kushoto wa Arsenal raia wa Scotland Kieran katika dirisha la usajili la majira ya joto, wameandika Sun. Manchester City inakaribia kumsajili winga wa Kibrazili Savio kutoka Atletico Mineiro. Tayari siku ya kufanyiwa vipimo vya afya kwa kinda huyo mwenye umri wa miaka 17 imepangwa, wameandika Fabrizio Romano. Matumaini ya kiungo wa West Ham United na England Declan Rice ambaye ana umri wa miaka 23 ya kujiunga na Chelsea yamefifishwa baada ya Thomas Tuchel kuamua kumtumia kiungo wa Mwingereza Conor Gallagher ambaye ana umri wa miaka 22 katika kikosi cha kwanza cha The Blues msimu ujao, wameandika Standard. Newcastle United wako tayari kupeleka ofa mpya kwa ajili ya mlinzi wa Sevilla Mbrazili huyo mwenye umri wa miaka 28 Diego Carlos, wameandika Marca kupitia Sun. Arsenal na Manchester City zinafikiria kumsajili mshambuliaji Mwargentina wa Inter Milan Lautaro Martinez ambaye ana umri wa miaka 24 katika dirisha lijalo la usajili, wameandika Sun. Bosi wa zamani wa Real Betis, Salzburg na RB Leipzig Marekani Jesse Marsch ni chaguo la kwanza la Leeds United kuchukua nafasi ya kocha Marcelo Bielsa ambaye ana umri wa miaka 66 kama klabu hiyo itaamua kuachana na kocha huyo Mwargentina mwishoni mwa msimu, wameandika Telegraph. Wasaka vipaji wa Newcastle United wanamfuatilia kwa karibu kinda wa kimataifa wa Ubelgiji Jeremy Doku ambaye ana umri wa miaka 19 ambaye anachezea Rennes akitajwa kuwa na thamani ya paundi milioni 22. Taarifa nyingine ni kuhusiana na baada ya majaribio kadhaa kumsajili mlinzi wa raia wa Uholanzi Sven Botman ambaye ana umri wa miaka 22 kutoka Lille katika dirisha la usajili la mwezi Januari kushindwa. Newcastle United imeanza tayari mazungumzo ili kupata huduma yake katika dirisha lijalo la usajili, wameandika Mila. Kwa sasa hakuna mazungumzo yanayoendelea kati ya Chelsea na wawakilishi wa mlinzi Antonio Rudiger ambaye ana umri wa miaka 28 kuhusu mkataba mpya wa mlinzi huyo wa Ujerumani ili kuendelea kusalia katika klabu hiyo ya Stamford Bridge, wameandika Sky Sports. Mkurugenzi wa michezo wa Sevilla Monchi anaamini kwamba Anthony Martial ana furaha nchini Hispania kufuatia mshambuliaji huyo wa Ufaransa kuhamia timu hiyo akitokea katika klabu ya Manchester United mwezi uliopita, wameandika Metro. AC Milan imeungana na Borussia Dortmund na Barcelona katika mbio za kumsajili mlinzi wa kulia wa Morocco, namzungumzia Noussair Mazraoui ambaye ana umri wa miaka 24, ambaye alisema ataondoka Ajax kwa mkataba wake utakapomalizika mwishoni mwa msimu, wameandika Fabrizio Romano. Na mtendaji mkuu wa Arsenal Vinai Venkatesham ametetea uamuzi wa klabu hiyo wa kutotumia fedha kusajili katika dirisha la mwezi Januari, wameandika sana. Na hizo ndizo tetesi za usajili kwa siku hii ya leo. Nini maoni yako kuhusiana na kile ambacho umekisikia juu ya mchezaji wa Manchester United? Namzungumzia Cristiano Ronaldo, mshambuliaji huyo ambaye anaweza kujikuta akicheza pamoja na hasimu wake mshambuliaji wa Argentina Lionel Messi ambaye ana umri wa miaka 34 msimu ujao pale Paris Saint-Germain. Kutoka taarifa hiyo ambayo imeandikwa na Mila, tujadiliane kwa pamoja, lakini pia usisite kucomment katika sehemu ya comment hapo chini na usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.